Kingdom ya nuru, na ikiingia mahali kuna giza ina advance. Oh, hallelujah. Ilandanga kama mlandula. Ikiingia mlandula ikiwa mahali kwa mahali inaanza kupeleka, ina advance, inaanza kushika hiyo territory. Kwa hivyo tukiwa ndani ya hii kingdom ambayo iko advancing, ina maana ukiwa mahali una advance. Ha, umenipata? Ukiwa kwa hii kingdom uende mahali, wewe si wa kufinywa, wewe ni wa ku advance. Ukiwa kwa shule wewe una advance. Ukiwa mwalimu una advance. Ha, ukiwa mwanabiashara una advance. Ukiwa area una advance. Mahali penye hii kingdom iko lazima u advance.
Forcefully.
Oh, hallelujah. Yeah? Hauwezi enda kwa soko lenye limejawa na giza na wewe uko ufalme wa nuru alafu kuwe hapo wakufinye. The kingdom of God is forcefully advancing. Sasa ukiwa Manyuria, you advance forcefully. Hey, hallelujah. Wanaleta madawa yao kukuzuia, lakini una advance. Wanaleta uchawi wao kukuzuia, lakini una advance. Wanajaribu kutuma maneno yao wakuzuia, lakini una advance. Wanakuambia usiende kanisani, lakini una advance. Wanakuambia usiingie kwa maombi, lakini una advance. Wanapatana umeingia, maana is forcefully. Oh, hallelujah. Hii kingdom cannot be destroyed. Ndio Hebrews inasema we receive the kingdom that cannot be shaken. Hebrews inakuwa ni Hebrews 12:28. For we have received a kingdom that cannot be shaken. Sasa ni ufalme ambao hauwezi ukatikiswa. Na ukiwa kwa huo ufalme, ina maana hakuna magonjwa yanaweza kukutisha. Hakuna hali yoyote inaweza kukutisha. Maana it cannot be destroyed, the kingdom that we receive. Amen.
Amen.
Sasa ikiwa Ruto ametoka akiwa president na alikuwa president elect, na sisi pia tunaitwa the elect.
Tunaenda kupewa instruments.
We are the elect. Lakini wakati we are the elect bado hatuna instruments. Hata Yesu kuna wakati mmoja alikuwa elect. Na nataka nikuonyeshe mahali Yesu alipewa the instruments of power, ndio Yesu akawa mfalme. Na wakati amekuwa mfalme pia anataka na sisi tuwe wafalme, maana yeye ni mfalme wa wafalme, wafalme tukiwa sisi, sio mfalme wa hao.
King of Kings.
The King of Kings, we are kings. Sasa we are the elect. King in waiting. Haya.
Yes.
Maana ya the elect ni king in waiting. Ni mfalme mwenye anangojea.
Anangojea.
The elect ni king in waiting. Wewe ni elect lakini uko unangoja. Haujapewa hiyo mamlaka. Na hiyo mamlaka itaingia. Tusoma Daniel chapter 10. Acha leo. Shika hii tu yako nje sikia.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Wafalme wa Uajemi. Soma Kiswahili alafu utaenda 7, chapter 7.
But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me, because I was detained there with the king of Persia.
Chapter 7, 14.
He was given authority, glory, and sovereign power. All peoples, nations, and men of every language worshipped him. His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed.
Hiyo tutaendelea nayo baadaye.
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Ya 13 nani huyo?
Nikaona katika jozi ya usiku, Mmoja aliye mfano wa mwanadamu
Amerudi 13.
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
In my vision at night, I looked, and there before me was one like a son of man, coming with the clouds of heaven. He approached the Ancient of Days and was led into his presence. He was given authority, glory, and sovereign power. All peoples, nations, and men of every language worshipped him. His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed.
Haleluya.
Amen.
Niliona yule ambaye amekaa, niliona mtu kama mwana wa Adamu, son of man. In my vision at night I looked, and there before me was one like a son of man. Sasa wakati anaangalia anaona mtu kama mwanadamu alikuwa anakuja kwa mawingu na akaapproach the Ancient of Days. Nasema leo tukule ngumu kidogo. Ameona asa. Simama kidogo, tutafanya leo na sema illustration. Aliona a son of man. Wakati ameona son of man akikaribia the Ancient of Days. Sasa kama Ancient of Days, mzee wa kale, Biblia inasema kama mzee wa kale. Sasa huyu son of man ni Yesu ambao Daniel anaona kwa maono, anakaribia the Ancient of Days, Mungu. Huyo ni Yesu son of man, anakaribia Mungu the Ancient of Days. Mungu anaitwa the Ancient of Days, mzee wa kale. Tafsiri ya Kiswahili imesema hivyo. Alimkaribia yule mzee wa kale. Wakati alikaribia the Ancient of Days, nini ilifanyika? Akiwa kwa mawingu, he was given authority. Sasa mzee wa kale akapatia the Son of Man authority. Sawa sawa. Sasa huyu ni Mungu, huyu ni king na huyu ni elect. The king elect. Sawa. Sasa akapewa authority number one, number two. Huko. He was given authority, glory. Anapewa ingine. Glory. Anapewa glory. Sasa the Son of Man ako na authority na ako na glory, alafu sovereign power. Akapewa sovereign power. Hivyo ni vitu vingapi? Ruto alipewa?
Tatu.
Nimeambiwa pale hivyo. Sawa? Sasa wakati amepewa hivyo vitu vitatu, Biblia inasema aje? Baada ya kupewa vitu vitatu, all peoples, nations and men of every language worshipped him. Sasa wakati worshipped him, the Son of Man, mwenye ako na instruments of power. Sasa Mungu amepeana instruments of power kwa Yesu. Amepeana kwa the Son of Man. Wakati amepeana kwa the Son of Man, all people, languages, races, they worship the Son of Man. Unapatana? Sasa the Son of Man amekuwa king. Na mwenye amefanya kuwa king ni the Ancient of Days. Na Revelation 5, wakati the Ancient of Days amekaa kwa kiti, kufika kwa kiti chake ni moto. Haleluya. Biblia inasema wakati wazee waliangalia, watu wote waliangalia, akapata hakuna mtu anaweza enda kuchukua chenye kiko kwa mikono ya the Ancient of Days. Lakini mwana-kondoo ambaye ni Yesu akatokelezea, akaenda kuchukua hiyo gombo kwa mkono wa the Ancient of Days. Wakati alichukua hicho kitabu, malaika wote, wazee wote, viumbe wote wanne wenye uhai wali bow down, walimsujudia. Maana wakati amechukua, sasa amekuwa mfalme, Mungu anatulia. Hebu sikia, Mungu atakuja kupumzikako tu wakati Mungu atulie, the Ancient of Days atatulia. Sasa wakati the Ancient of Days ametulia, yeye ni mzee atulie. Na sio mzee vile unafikiria.
Anaitwa mzee maana hana miaka.
Mzee mwenye hazeeki.
Hana miaka.
Hazeeki.
Hazeeki na yeye yuko tu na hawezi hesabu miaka yake, maana miaka inaanza in the beginning, hapo ndio miaka inaanza. Lakini kutoka in the beginning kwenda nyuma ni eternity. Sasa hapo Yesu amekuwa na mamlaka. Rudisha hiyo. The sovereign power, he was given the sovereign power. Wacha katiba hiyo yenye Ruto alipewa inasema the sovereign power belongs to people.
Power to people.
Iko kwa hiyo katiba yenye Ruto amepewa. Lakini kwa hii yenye Yesu amepewa, the sovereign power yeye ndiye ako nayo. The sovereign power iko na king. The sovereign power haiko na people. Sasa people wana worship
The sovereign power.
the Son of Man. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya Kenya sovereign power kwa Kiswahili ndio mtu mwingine aelewe. Yaani mamlaka ama nguvu ziko na wananchi. That's why wananchi wanaweza enda kubomoa bunge, wananchi wanaweza picket, wananchi wanaweza toa serikali kwa sababu wananchi wako na nguvu, wako na power kuliko serikali. Sasa nguvu zimepewa wananchi kwa katiba. So hii katiba yenye Ruto alipewa, amepewa katiba lakini inamwambia kwamba nguvu haziko na wewe,
Ziko na wananchi.
Ziko kwa mkono ya wananchi.
nguvu ziko kwa mikono ya wananchi. Lakini Yesu alipewa, anaambiwa nguvu haziko kwa mikono ya wananchi, nguvu ziko na wewe.
Amina.
Oh, haleluya. Ndio Yesu anakuja anasema all powers I have been given. Nimepewa mamlaka yote. Haiko na nyinyi wananchi, haiko na nyinyi mapepo, haiko na nyinyi shetani. Here all powers I have been given. Kwa hivyo shetani hamwezi enda kwa barabara, nitawanyorosha.
Yes.
Haleluya. Shetani hawezi kuja kwa nyumba yangu, nitakunyorosha. Maana shetani haona mamlaka. Mamlaka ni mimi niko nayo. Maana wachawi hawana mamlaka. Mamlaka ni sisi tuko nayo. Tukiwa kwa ufalme hakuna nguvu za giza ziko na mamlaka. Oh, haleluya. Tunatishwa na vitu vyenye havina mamlaka. Mamlaka ni sisi tuko nayo. Mamlaka yamepewa sisi. Mamlaka yako na sisi kwa kanisa. Oh, haleluya. Hakuna vile utatishwa na magonjwa. Hata mtoto ni kama anajikuta, unaambia mapepo achana na huyu mtoto. Huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto hamtanyonga. Huyu mtoto, hiyo mlango yenye mnataka kufungua, hiyo mlango ninafunga, maana power belongs to us. Oh, haleluya. Wakijaribu kujiinua kwa maploti, wanasema ni wao watahama, ni wao watahama. Maana hata hiyo kuajiriwa kwenye wameajiriwa, ni sisi tunaweza sababisha waajiriwe ama wafutwe kazi. The power belongs to us, the elect. Oh, haleluya. Tuko na uwezo wa kuhamisha mchawi. Mchawi hana uwezo wa kuhamisha sisi. Tuko na uwezo wa kuhamisha waganga. Waganga hawana uwezo wa kuhamisha sisi. Tuko na uwezo wa kuondoa maadui. Maadui hawana uwezo wa kuondoa sisi. Maana tuko na sovereign power. Oh, haleluya. That's why wakati Paulo anahubiri, wanakutana na mchawi, wanaambia mchawi, kuanzia leo hautaona jua. Kuanzia leo hautaona jua. Mwingine anaambiwa kuanzia leo utaona lakini hautakula.
Yes. Utakuwa daraja.
Oh, utakuwa daraja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wenye wanaelewa wana operate kwa kingdom gani. Kama una operate kwa kingdom ya nuru, nakwambia kingdom ya giza haiwezi kutisha. Ufalme wa giza hauwezi kututisha kama tuna operate kwa ufalme wa Mungu. Oh, hallelujah. Sasa Biblia inasema all nations, all people, all men of every language worshipped him. His dominion is an everlasting dominion that will not pass away, and his kingdom is one that will never be destroyed.
Yes.
Utawala wake ni utawala ambao hauwezi kuharibiwa, na ufalme wake ni ufalme ambao unadumu milele.
Hawezi haribiwa milele.
Sasa ikiwa tuko katika ufalme ambao unadumu milele, tuko katika ufalme na tuna reign in life. Hallelujah. Tunakaa ndani ya uzima, tukiwa ndani ya ufalme, tukihubiri uzima, tukitawala tukiwa wazima. Hallelujah. Na kifo akikuja na ufalme wake, kifo hatuwezi, maana tuko ndani ya uzima. Hallelujah. Na mamlaka iko upande wetu na utawala uko upande wetu. Sisi ndio tuko na sword, sisi ndio tuko na katiba, na sisi ndio tuko na coat of arms. Zote ziko upande wetu, haziko upande wa Akikwambia atakumaliza na kansa, yeye ni muongo, aende. Akikwambia atakumaliza na pressure, yeye ni muongo, aende. Akikwambia atakuua kwa barabara, yeye ni muongo, aende. Akikwambia atakunyonga, yeye ni muongo, aende. Maana bidhaa zote tuko nazo. Oh, haleluya. Sasa kitu tu chenye walikuwa wanatafuta, wacha tuseme hiyo mambo ya majenzi. Kitu chenye walikuwa wanatafuta, wangepata hizo vitu. Wangepata sword. Hiyo yenye umesema coat of arm. Wangepata hiyo katiba unaweza pata, lakini wangepata hizo vitu tatu.
Serikali imepinduliwa.
Nakwambia serikali ndio ingekuwa imepinduliwa. Serikali inapinduliwa kama hizo vitu tatu ziko kwa mikono ya mtu fulani. Lakini wakati Ruto ako na hizo vitu, hakaagi nazo kwake Sugoi. Hakaagi nazo State House. Hujaelewa. Hizo vitu wacha nikwambie mahali zinakuaga. Hizo vitu zinakuaga kwa jeshi.
Jeshi camp.
Zinawekwaga kwa kampu ya kijeshi. Ndio zinalindwa huko, maana kwa kampu ya kijeshi Gen Z hawezi ingia.
Hawezi.
Oh, haleluya. Kwa kampu ya kijeshi Gen Z hawezi ingia. Gen Z anaweza ingia State House. Gen Z anaweza ingia Parliament. Gen Z anaweza ingia kwa hiyo Supreme Court, lakini Gen Z hawezi toboa kuingia pale. Hata wenyewe wanaogopa kuingia pale, lakini wanajua hiyo sword iko pale na wangetamani wapate hiyo sword, lakini hawawezi pata. Na kuambia kuna kitu Mungu anakupa, shetani anatamani angekipata, lakini hawezi pata, maana chenye Mungu amekupea kinafaa kilindwe kijeshi. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya watu, hiyo kitu inalindwa kijeshi. Kuna majeshi wa mbinguni wanalinda, kuna majeshi wa kimbingu wanalinda. Oh, haleluya. Kuna majeshi yanalinda mtu mwenye amebeba hizo vitu ndani yake. Kuna mamlaka ukipewa majeshi wanatumwa. Kuna utawala ukipewa majeshi yanatumwa. Kuna vitu ukipewa majeshi wanatumwa. Mbingu inatuma majeshi maana kwa ufalme. Haleluya. Daniel akasema wakati huyo Mikaeli alipopigana vita, alipigana na mkuu wa Persia na akashinda mkuu wa Persia. Maana malaika Mikaeli alikuwa ametoka kwa ufalme wa Mungu na mkuu wa Persia alikuwa ametoka kwa ufalme wa giza. Kwa hivyo ilikuwa ni ufalme mbili inapigana, na ufalme wa giza hauwezi shinda ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ilibidi Michael ashinde, maana ametoka kwa ufalme wenye uko na masword. Ay, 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 ay. Haleluya. Ufalme wenye uko na sword ndio Mikaeli alitoka. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo mkubwa wa ufalme wa Persia watashinda. Hata wakiwa wangapi, ufalme wetu ndio unashinda. Hata wakijikusanya wangapi, ufalme wetu ndio unashinda. Hata waganga wakijikusanya wangapi, sisi ndio tunashinda. Hata mapepo wakijikusanya wangapi, sisi ndio tunashinda. Haleluya. Hata maadui wajikusanye wangapi, sisi ndio tunashinda. Hata magonjwa yainuke, sisi ndio tunashinda. Mtu aseme amen. Upande wetu ndio kuna sword. Haleluya. Sisi ndio tuko na sword. Acha kutembea kama unatishwa. Hapana kutembea ukitishwa. Hata hapa mara kuna mganga mahali penye tulienda walisema kuna mita chache. Unatembea 10 minutes alafu unafika kwa mganga mkubwa. Yenye maprado zinapaki pale. Magari zinatoka hata Nairobi zinakuja hapa. Wakasema basi hata kama ni hivyo na sisi hii anga sisi tumekuja kwa tofauti. Mtu aseme amen. Na mwenye tulikuwa na yeye anatuambia sikia hivi vile wanatembea. Kuna siku moja walienda kwa boma la huyo mganga, watu wawili kutoka kwa kanisa walienda kwa hiyo boma usiku, wakaenda kuvunja misingi usiku. Wanaingia pale, hata kama walifanyako mbaya, lakini walikuwako na kitu fulani naweza jifunza kwao. Wakaomba, wakaomba, wakanoint hiyo boma, wakavunja misingi, wakaenda. Asubuhi ilifikaga wametembea kwa nyumba, kwa boma la mchawi. Yaani watu wanaamua hii boma ni ya mchawi. Usiku Mama Ruth tutaenda huko. Huyo mchawi tutaingia kwa hiyo boma. Tutashika mchanga wake, tutaongea na hiyo mchanga na tutaweka pale. Huyo mchawi vitu zake tutamaliza, tunaenda kwake. Wakafanya hivyo. Wakati walienda, mchawi aliamka asubuhi akasema watu walikuwa kwa hiyo boma, nimevamiwa usiku. Nimevamiwa usiku na watu. Lakini sasa watu wataona. Aliwatumia majambazi wa kiroho, wakaongoja kwa barabara na mapanga. Hawa nao Mungu akawaepusha. Hawa watu wanaendaga mpaka wanaenda kwa msikiti, wanaenda usiku kwa msikiti. Sikia. Wanaenda usiku kwa msikiti, wameomba. Wengine wanabaki kanisani wakiomba, wengine wawili wanatoka na pikipiki kwa msikiti. Wanaongea, wanaongea, wanaongea. Wamesema next time wanaenda kwa Catholic.
Wanaenda kwa Catholic wanavunja vitu pale kwa Catholic usiku. Wewe ni mchana usiku. Kwaga tu wewe na wewe mnaenda kwa Catholic usiku. Mnaenda pale mnavunja masanamu na nini, mnavunja, mnavunja, mnatoka asubuhi. Umejiana. Maana huo ufalme wanajua sisi tuko na ufalme. Hatuwezi tishwa na huyo mganga. Hatuwezi tishwa naye hata kama anatoaga watu Nairobi wanakuja kutibiwa hapa. Hatuwezi tishwa naye. Tuko kwa ufalme ambao ni una advance forcefully. Kwa hivyo kwa advance forcefully, huyu mchawi amepiga kambi hapa, we are going to advance. Huyu mchawi tutasongesha yeye. We are going to advance. Hii msikiti tutatoa. We are going to advance. Hii Katoliki tutatoa. We are going to advance. Hii Elijah Musambwa toka. We are going to advance. Au uelewe chenye nasema. Oh, hallelujah. And advance it's our time. Advance ni kuhakikisha hii Elijah Musambwa. I am advancing. Catholic toka, I am advancing. I am forcefully. Hallelujah, I am forcefully advancing. Maana hawa nao pia wananisukuma. Hawa pia wana resist, lakini wakiresist I'm forcefully advancing. So naona nina advance. Wanajaribu nina advance. Wachawi wa SHIROTSA wanajaribu lakini nina advance. Waganga wa SHIROTSA wanajaribu lakini tuna advance. Wanyiko wanajaribu kuzuia lakini tuna advance. Hata miungu ya nyiko ikiinuka, we are forcefully advancing. Wamesema hakika sitajenga lakini ninajenga.